Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RSTV, karibu katika mkusanyiko wa yaliyojiri ndani ya mkoa wa Dodoma yakiwasilishwa kwako na mimi Helen Minja. Taarifa kuu tuliyokuandalia juma hili ni wakulima wanaouza mazao yao kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala mkoa wa Dodoma wamenufaika na mfumo huo kutokana na mauzo walioyafanya kwenye msimu wa mavuno wa mwaka 2025 kuwaingizia zaidi ya shilingi bilioni 64. Na katika kipengele cha hazina za Dodoma itatupeleka kwenye kisima cha Bwibwi kilichobeba historia adhimu kwa wenyeji wa mkoa wa Dodoma. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, mtazamaji, karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho wa mkusanyiko huu. Wakulima wanaouza mazao yao kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala mkoa wa Dodoma wamenufaika na mfumo huo kutokana na mauzo walioyafanya kwenye msimu wa mavuno mwaka jana 2025 kuwaingizia zaidi ya shilingi bilioni 64. Katika kikao alichokiitisha kwenye ukumbi wa ofisi yake jijini Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule aliwataka wadau na wasimamizi wa mfumo huo kwenda kutoa elimu ya kutosha kwa wakulima juu ya matumizi ya mfumo huo sambamba na kuwaelekeza matumizi sahihi ya fedha hizo.
Nisisitize tena, wote wanaohusika waende kusimamia mfumo huu ufanyike kwa utulivu, kwa amani, wakulima waone tija, si kwa kulazimishwa, bali kwa kueleweshwa na kuelimishwa. Hapa tukitoka leo tuanze kusikia wahali fulani wameelimishwa, wameelewa. Na tumeonja sisi kuwa kumbe tukielimishwa yawezekana kazi siwe ngumu kama tunavyoidhani. Kidogo tu afisa ushirika hapa amesimama kaelimisha hapa watu, kila mtu asema ah, kumbe kumbe kumbe. Sasa hizi tusiziache maswali haya kwa wakulima, ili watoe ushirikiano mzuri na wafurahie mfumo huu kama ambavyo unatija na dhamira njema ya serikali. Lazima tufanye kazi kubwa sana ya kwenda kuwaelimisha.
Akizungumzia namna mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko COPRA inavyowasaidia wakulima kuhakikisha wanafikia lengo la uzalishaji wa mazao bora, mkuu wa kanda ya kati Bwana Andrew Mgaya alisema.
Pia kama COPRA tunaendelea kusapoti wakulima. Kuna baadhi ya maeneo tunatengeneza miundombinu, kwa mfano makaushio ya vanila, makaushio kwenye mikoa mbalimbali. Tulienda Iringa, Njombe, wenzetu wa nani hapa nao waliomba hapa Mbulu, nani Itigi wameomba ujenzi wa ghala na mabati. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kuongea na wakurugenzi kwamba waangalie zile changamoto ambazo sisi tunaweza tukasupport kwenye eneo ile ya crop development, na tutaendelea kufanya hivyo. Hapa kwako Dodoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaka tugawe mbegu ya ufuta. Unfortunately tulikuwa tuna fedha, tenda ile ililetwa hapa isimamiwe na ofisi yako, tulikosa ile mbegu ya ufuta. Ila this time tumefanya kikao cha wadau wa mbegu na ofisi yako iliwakilishwa na wataalamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwakani hatuingii kwenye hiyo changamoto ya kukosa mbegu ya ufuta.
Mchumi kutoka Wizara ya Kilimo Bi Aneth Mwangasa alizungumzia namna wizara yake inavyojishughulisha katika ufuatiliaji na utekelezaji wa mfumo huo.
Karibu mfumo wa stakabadhi za ghala, na ikiwa sehemu ya ufuatiliaji huo, wizara inafanya kazi ya tathmini ya huu mfumo kila baada ya msimu kuisha kwa mikoa mbalimbali kwa awamu tofauti tofauti. Na mpaka saa hizi mikoa ambayo tayari imefikiwa physically ni Katavi, Rukwa, Lindi, Mtwara, Pwani, mikoa yote imefanikiwa kufanyiwa tathmini. Kwa hiyo wizara inafuatilia kwa karibu kabisa swala la mfumo wa stakabadhi za ghala.
Walimu 132 wanaofundisha masomo ya awali katika wilaya ya Kongwa wamefanya ziara ya pamoja ya mafunzo kwenye shule ya msingi Songambele, kata ya Songambele, yenye lengo la kuona na kujifunza jinsi mwalimu mwenzao alivyofanikiwa kuandaa darasa lake la awali na zana za kufundishia. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, afisa elimu msingi na awali wilaya ya Kongwa Mwalimu Margaret Temu alielezea lengo la ziara hiyo.
Tumefika katika shule ya msingi Songambele ambapo kuna darasa zuri sana la elimu ya awali. Lengo la mafunzo haya kwa hawa walimu ni kuja kuona mwenzao anachokifanya. Pamoja na kwamba madarasa mengi katika halmashauri yanafanya vizuri, lakini tulitamani Wote kwa pamoja waone ili darasa na waone mwenzao wanafanya nini na kujifunza namna ya kupangilia zile kona. Wakienda kuboresha yale madarasa yao, naamini madarasa ya elimu ya awali katika halmashauri ya Kongwa yatakuwa mazuri. Mheshimiwa Rais alizindua mpango mkakati wa kisayansi wa kujenga umahiri wa kusoma, kuhesabu na kuandika katika madarasa ya elimu awali, darasa la kwanza na darasa la pili, ili hao watoto watakapomaliza darasa la pili kuingia darasa la tatu, wanafunzi wote wawe wanajua kusoma, kuhesabu na kuandika. Ndio maana tumeona upo umuhimu wa kuhakikisha kwamba madarasa yetu ya awali katika halmashauri ya wilaya ya Kongwa yako vizuri, ili kuweza kuwasaidia sasa watoto wanapotoka darasa la awali atakuwa ameshajua kusoma, kuhesabu na kuandika kama vile mpango mkakati ambavyo unatutaka. Lakini pia walimu hawa wakishatoka mahali hapa watarudi sasa katika kila mtu kwenye shule yake na kuhakikisha kwamba wanaboresha yale madarasa na kuhakikisha wale watoto wote walioko katika yale madarasa wanaweza kusoma, kuhesabu na kuandika.
Aidha, mwalimu huyo mahiri wa mafunzo ya elimu ya awali Selina Kadewele ameeleza namna alivyopata msukumo wa kuandaa darasa lake hilo lililogeuka kuwa kivutio na nyenzo ya kujifunzia kwa walimu wenzake.
Na ndoto nao, na anajua watoto nao wafundisha hapo wakitoka ni watoto wa tofauti kabisa kuliko hata shule zingine. Wanapotoka hapa kwenda darasa la kwanza wanajua kusoma, kuandika, kuhesabu mpaka herufi mwambatano. Nilikuwa sijui namna ya kuandaa hizo zana na kuzipangaje, lakini ubunifu wa kutengeneza zana ninao mkubwa sana. Lakini baada ya kupata mafunzo nikaelekezwa namna ya utengenezaji wa zana na namna ya kuzipangilia darasani. Mimi mwenyewe ndio naitengeneza zana zaidi darasani, nachora na kuandika za ubunifu mbalimbali kama unavyoona, zote nafanya. Ila wakati napokuwa na shughuli nyingi nimekwama, wakati mwingine naita wanafunzi ambao wako madarasa ya juu, darasa la 6, la 7, wakati mwingine naita wazazi. Kuna wazazi wana vipaji zaidi yangu, wanakuja. Kwa mfano vile vitanda ni kazi ya wazazi, wametengeneza. Ukiangalia kuna meza hapo, kwa mfano pale ni wazazi, hizi zana za mbao ni wazazi. Kwa hiyo kuna wazazi fundi seremala, kuna wazazi wachoraji. Kwa hiyo nao wananisapoti kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha darasa letu la awali liendelee vizuri katika ujifunzaji na ufundishaji. Kwa hiyo mwalimu unatakiwa mbunifu, uwe na lugha nzuri ya kuwasiliana na wazazi, wavute ili uwashawishi kufanya nini, kukusaidia katika hilo darasa la awali.
Wanaume wameendelea kuhimizwa kujikita katika kuwasaidia wanawake kwenye masuala ya lishe na malezi ya watoto ili kujenga jamii yenye afya bora. Wito huo umetolewa na afisa tarafa ya Zoissa Bwana Dennis Mbawi alipomwakilisha mkuu wa wilaya ya Kongwa katika kilele cha maadhimisho ya robo ya tatu ya siku ya afya na lishe ya kijiji Saliki yaliyofanyika katika kijiji cha Songa Mbele B kilichopo kata ya Songa Mbele wilayani humo, ambapo alisisitiza umuhimu wa lishe bora na kuwataka wanaume kushiriki kikamilifu katika malezi ya watoto.
Wanaume tukaendelee kuhimizana, siku nyingine tuweze kuja kwa wingi, kwa sababu malezi ya mtoto ni malezi ya mwanaume na mwanamke. Wazazi wote ambao wana watoto eneo la taasisi waweze kuchangia kwa mujibu wa utaratibu, ili watoto wetu waweze kupata chakula shuleni, hatimaye waweze kupokea vizuri masomo na kuweza kufaulu vizuri. Lakini usipofanya hivi pia utakuwa unamwathiri kisaikolojia yule mtoto ambaye yupo shuleni pale. Anaweza akawa anatoka saa 6:30 au saa 7, lakini kuanzia atoka nyumbani saa 12 asubuhi hajapata kitu. Hata kupokea masomo itakuwa ngumu kidogo. Kwa sababu ya nini? Ana njaa.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Kongwa Hassan Hamisi amefafanua kuwa fedha ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali zimesaidia katika utekelezaji wa afua za lishe ikiwemo usimamizi wa afya bora kwa watoto kuanzia wakiwa tumboni hadi wanapozaliwa.
Kundi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana uangalizi wa karibu kuhakikisha mama mjamzito anakuwa na afya bora, lishe njema ili aweze kujifungua salama na mtoto atakayezaliwa akiwa na afya ikiwa bora. Lakini watoto pia chini ya miaka 5 ni kundi ambalo serikali imewekeza kuhakikisha kwamba tunawasimamia afya zao, kuwa na afya bora, mtoto anakuwa kiakili, kiafya, na hii inapelekea tunakuwa na jamii yenye afya bora. Tuendelee kujikita katika kufuata ile misingi ya afya kwenye makundi ya vyakula, Tumejifunza leo hapa tuna makundi 6 ya vyakula. Kwa tunaanzia akiwa mama mjamzito mpaka mtoto.
Mtazamaji, karibu katika kipengele cha Hazina za Dodoma, na leo tumepata fursa ya kutembelea kisima cha Bwibwi. Kwa nini Bwibwi? Huyu hapa Chifu Lazaro Chihoma.
Kisima hichi kilipatikana mwaka 1860 na Chifu Mperembi. Mperembi ni jina la uwindaji, Wagogo wana muwindaji wanamuita Mperembi. Kwa hiyo hawakuweza kuita jina lake, kwa hiyo walimta Mperembi kwa ajili ya uwindaji. Hichi kisima kilipatikana na umbwa wake akiwa kama windoni, umbwa wakamtoroka akiwa kwenye hichi kisima upande wa magharibi, umbwa wakamtoroka wakaja, akajua labda wamepata mnyama. Kuanza kufuata nyayo za umbwa, akaja akakuta umbwa wanatoka kwenye shimo ambalo lilijulikana kipindi hicho kama vile pango la shimo la Muhanga. Akafikiri labda hao umbwa, huyu mnyama labda kaingia huko ndani, lakini kutoka wakatoka wana maji miguuni na wameshiba maji. Ndio chanzo cha kupatikana. Zamani ukipata mahali pana maji, basi inakuwa ni sehemu yako ya kuishi. Bahati nzuri kulikuwa na Mtemi Nhakanza katika kata hii unayosikia Dodoma Makulu. Dodoma Makulu ilikuwa ni ikulu ya Mtemi Nhakanza. Sasa ndipo alipofikia hapo mwanzo kabla hajapata eneo lake hili. Sasa baada ya kuwa amepata maji haya, bado anaishi kwa yule Nhakanza, ikabidi pale pale aanze urafiki na mtoto wa Nhakanza aliyekuwa anaitwa Mheche. Ikabidi amuoe. Basi wakazaa mtoto wao wa kwanza anaitwa Motiani. Basi Mtemi Nhakanza akasema inabidi sasa uende kwako, maana na wewe ulishapata maji, kwa hiyo nenda katawale katika eneo lile. Ikabidi ahame yeye na mdogo wake alikuwa anaitwa Kiswamkaya waje katika eneo hili. Walikaa kama miaka 10 vile. Huko nyuma wenzao wakaanza kupigana vile vita vya makabila. Kapigana hayo Nhakanza na ukoo wa Maguhe ambao sasa hivi wanaoita Wamhanga, ambao sasa hivi baadhi yao vizazi vyao viko katika kata hiyo ya Dodoma Makulu. Yeye Mperembi akaja huku. Wakati wanapigana hao vita ya makabila, sasa mkwewe Nhakanza akakimbilia kwa mzee, kwa Mperembi, kwa mkwewe. Ikabidi awaamue kwamba sasa kwa sababu ameshaachana na nyinyi, muacheni. Ndio kupatikana sehemu fulani hapa, tukiwa hapa huko kusini upande wa magharibi kunaitwa Iyumbu Makulu, karibu na Chimwaga. Na huyo Chimwaga ni mtoto wa Nhakanza. Ndio alifia pale, kaburi lake liko pale, ndio maana panaitwa Chimwaga. Basi wamekaa wamekuwa wachache, maana vita vya makabila walipigana pia, lakini wakawa wamepungua. Sasa wamekaa katika eneo hilo la Iyumbu Makulu, ikabidi sasa waondoke kwenda kuoa sehemu moja Chihanga. Chihanga iko pale Makutupora kama mashariki, kwenda kuoa kwa Wang'omvya. Akampata binti mwingine huko, wakaoa hiyo familia ya Nhakanza. Sasa wanaporudi waende huku Iyumbu, kufika maeneo haya ya kaskazini hapa karibu na ipo pita reli, mvua ilianza kunyesha. Sasa hichi kisima kwa sababu lilikuwa ni pango kubwa tu kama muji, walipofika maeneo haya ikabidi waingie kwenye kisima hichi kwa kusubiri mvua ikatike. Walikuwa watu 32. Watu watatu walikuwa wanatoka nje kwenda kukagua mvua kama imekatika ili waweze kutoka. Sasa hichi kisima huko ndani kina chemchemu, huwa inazibwa na mchanga wa maji haya ya mvua, kwa sababu kina kona, ikifika pale kwenye ero kisima kinaziba. Sasa maji yale ya asili kule, maji yaliyokuwa yanaingia ya mvua yakaloweka ule udongo ukatumbukia chini, ikabidi maji ya asili yatoke kule kuja kuwapita na kuja kujaa mdomoni. Maana maji hayo yakijaaga yanakaa zaidi ya miaka 10 mpaka mchanga utakapoziba ile njia, ndio tunabaki na haya ya asili ya mvua ambayo unayaona. Lakini chini kisima hichi kina maji ya chemchemu ambayo ni ya asili. Ndio yalisababisha hao watu wafe kwenye kisima hichi, wakabaki watu watatu. Ndio walienda kuripoti kwa Mperembi kwamba wenzetu tumetoka nao kwenye ndoa, lakini tumefika pale kwenye eneo lile la kisima tujifiche mvua. Sasa tayari maji ya asili kule, haya maji madogo madogo yanaenda kufungua, Ikabidi wabaki huko watu 29 mpaka hivi leo. Ndiyo ikatokea sisi kuja kufanya ibada ya asili hapa ambayo inaitwa Chidwanga kwa Wagogo. Kabla ya Ukristo na Uislamu kulikuwa na watu makabila haya ya Kiafrika walikuwa kila watu na dini yao, na ambayo sasa hivi nyinyi mnasema makanisa, lakini kipindi hicho yalitambulika sehemu ya matambiko. Ile ibada inaitwa Chidwanga. Ndiyo chanzo cha kuitwa hapa eneo hili na hilo jina la Bwibwi, kwa sababu kisima hichi kiliwabwia watu 29, ndio likapatikana jina la Bwibwi. Ukisikia Bwibwi, jina hili lina historia kwa sababu kisima kiliwabwia watu 29 katika eneo hili. Ndio mpaka hivi leo, na unavyoona sasa hivi mpaka tarehe 15 kila mwezi, kila mwaka mwezi wa sita tarehe 15 tunakuja kufanya ibada hapa. Ibada yetu sisi ya asili ni kwa mwaka ni mara moja tu. Tunakutana hapa, tulitenga ni mwezi wa sita, tunakusanya watu wengi sana Dodoma vijijini yote, tarehe 15 utaikuta hapa. Tunakuja kufanya ibada ya mara moja. Tunajua yale maombi yetu tutakayomuomba Mungu ameshatusikia, maana Mungu sio kiziwi. Kwa hiyo ukianza kumuombaomba kila siku inakuwa kama kejeli. Sisi tunaomba mara moja, ameshatuelewa, tunasubiri sasa utekelezaji.
Na mpenzi mtazamaji, na hapa ndo tunatamatisha yaliyojiri, lakini kabla sijakuacha nikukumbushe tena taarifa kuu ambayo ni wakulima wanaouza mazao yao kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala mkoa wa Dodoma wamenufaika na mfumo huu kutokana na mauzo walioyafanya kwenye msimu wa mavuno mwaka jana 2025 kuwaingizia zaidi ya shilingi bilioni 64. Na katika kipengele cha hazina za Dodoma imetupatia historia adhimu inayopatikana kwenye kisima cha Bwibwi. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha mkusanyiko wa taarifa hizi, mimi ni Helen.